Aliingia darasani kufundisha. Aliwatazama wanafunzi wake waliokuwa wameketi kwenye viti, kisha akaandika mazidisho yafuatayo kwenye ubao. 8 mara 1 sawa na 7. 8 mara 2 sawa sawa na 16. 8 mara 3 sawa sawa na 24. 8 mara 4 sawa na 32. 8 mara 5 sawa sawa na 40. 8 mara 6 sawa sawa na 48. 8 mara 7 sawa sawa na 56. 8 mara 8 sawa sawa na 64. 8 mara 9 sawa sawa na 72 na 8 mara 10 sawa sawa na 80. Alipomaliza na kuwageukia wanafunzi wake, aliwakuta wanafunzi wakimcheka. Sababu katika mazidisho hayo, zidisho la mwanzo mwalimu alikuwa amekosea. Ukitizama vizuri, 8 mara 1 jibu lake sio 7. Alipoona wanafunzi wake wanamcheka, basi mwalimu alitabasamu na kisha kuwaambia yafuatayo wanafunzi wake. Niliandika kimakosa zidisho la mwanzo kwa makusudi, sababu nilitaka siku hii ya leo mjifunze kuhusu kitu muhimu sana kuhusu maisha. Nilifanya hivi ili mjue vile dunia itawatenda mkimaliza shule na kutoka darasani kwenda kuanza maisha. Hivi ndivyo dunia itawatenda. Ukitazama ubaoni, nimepatia kuandika mazidisho 9 kwa usahihi kabisa, lakini nimekosea zidisho moja. Kati yenu wote hamna alinipongeza kwa kupatia mara 9 kati ya mambo 10 niliyoandika ubaoni, bali mmenicheka na kunikosoa pale nilipokosea mara moja. Sasa hili ndilo funzo nalowapatia. Dunia haitawathamini kwa yale mia na mengi mtakayoyafanya vyema na kuyapatia, bali itawakosoa kwa yale machache mtakayokosea. Hivyo yakiwakuta msihuzunike wala kukata tamaa na kutaka kuacha kufanya mazuri tena. Hayo ni madhira na njia za walimwengu. Endelea kufanya yaliyo sahihi na mema. Somo langu la leo la maisha limeishia hapa. Sasa tuendelee na hesabu.